Wanangu Bongo24, the house of all exclusive stories. Wakati Harmonize ametuonesha tu kionjo chake cha wimbo ambao inahusiana side mtu fulani hivyo pembeni, baki achana na mpenzi wako, ni kuombe tu mwanangu Bongo24, achana na side, achana hii ni mzee wangu, endelea kuichagua Bongo24 kwa ni sehemu ambayo kila dondo, kila dondoo, kila exclusive zinapatikana hapa. Ukiniweka side unyama, ukiniweka kama ndo yule halali pia itakuwa unyama. Usio bariki mama, ni shout out to you ambao wanazidi kusubscribe na kucomment. Kuja kupiga story na my brother bwana Habibu Kubanga. Tulipotezana siku kidogo mbili, siku mbili tatu hizi, anipa madubwana yake ambayo anaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na kwa aje my brother?
Fresh, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Alhamdulillah, ilete habari.
Safi, naona umetulia, una baya nini?
Nimepoa mzee wangu. Mwenyewe Saidi si umesikia babu kionjo?
Kisikia kile?
Hatuna haraka, hatuna haraka. Hatuna haraka, taratibu.
Naona upepo wa msingo unapenya mule mule.
Kabisa kabisa kabisa. Tunasikilizia tu hapa mambo yakakae vizuri tufumue.
Kabisa.
Bana.
Hivi kuna ukweli wowote kwamba ile ya msaidi ile itakuwa anahusishwa Hamisa Mobetto? Kwa sababu nimeona walimwengu wengi sana walizungumzia hilo jambo. Utupe za ndani, kwa sababu watu wa Konde nyinyi mnayajua haya mambo.
Kwenye hilo na ndugu yangu naona kama tusubiri kwanza ngoma itoke. Tusubiri ngoma itoke maana bara lake sio dogo. Bwana tusubiri kwanza ngoma itoke afu tutajua kama kamuongelea Hamisa au hajamuongelea Hamisa ya. Tuache watu kwanza wakae na kiu kidogo, tusilifumue kwanza. Maana habari zake ndefu, mara pap Mobeto Village. Ni hatari sana mzee wangu. Ngoja tutulie kidogo ya.
Yeye na unavyomjua Makonda chelewagi kutoa marenji ya.
Safari hamna range, safari nakwambia ni Mobeto Village, house moja ya maana. Tulia ndugu yangu, tulia, usiwe na haraka, tulia.
Kabisa.
Mji utakuwa moto hapa kaliki tena hapa mjini.
Lakini kama sikio langu halijanidanganya hivi, nimeona pia kama kuna kionjo na ngoma lake na Burna Boy African Giant. Mbona hizi mbona ataka tushtue mji huu?
Sasa ile ngoma ipo mwanangu. Mimi sishaongeleaga hiyo ngoma. Hiyo ngoma ashaifanyaga muda tu. Yaani anasubilizia timing zikae vizuri aje afumue ya. Lakini hiyo ngoma ashaifanya. Sasa hivi tunahangaika na video. Wanamalizia kushoot. Wakishoot video baba, hataki kutoa audio tu afu tuanze kutoa. Safari ikifumuka inafumuka mazima. Ya, kwa hiyo hiyo ngoma kweli ipo, amefanya na Burna Boy. Niliongeaga na ngoma na Burna Boy, ana ngoma na Drake, ana ngoma na Nicki Minaj, watu wakaona labda ni sound, lakini mwisho wa siku watakuja wataona wenyewe.
Kabisa. Lakini kidesign Harmonize ameamua aondoke na upepo ule kama ambavyo anazungumza kwamba haya magoma ambayo tunapiga Kiingereza fulani hivi, alafu tunakitia katika ngoma zetu ndo zinaondoka sana na melody. Pengine na ile side linaweza likapita katika upepo kama I'm Single Again nalo likafumua global huko.
Nafikiri inaweza kawa ni zaidi ya Single Again. Kabisa kabisa. Kwa sababu kwanza na anachokisema Harmonize ni kweli, mtu kiimba Kiingereza kidogo inakuwa ni njia rahisi ya kutangaza Kiswahili kwa sababu mtu anakuwa anakuelewa unachokiimba, alafu mwisho wa siku kama unadondosha dondosha neno moja moja la Kiswahili, na maana lazima atalifuatilia neno la Kiswahili maana yake nini, kwa sababu sehemu nyingine yote nakuta anaelewa. Ya, kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kufanya ngoma kwa Kiingereza kweli inatusaidia sana kutangaza hata taifa letu pia. Mtu anajua ngoma mbona kali sana, msanii anatokea hapa, anatokea Tanzania nini nini, vitu kama hivyo. Ushaelewa. Kwa hiyo mimi namsupport Harmonize na namwombea Mungu aendelee kufanya mangoma hayo ya Kiingereza. Kama hii side ni hatari sana, umeme mzee wangu.
Kabisa.
Umeme.
Basi hata leo wamezindua makubaliano ya kuna show za Olympic ambazo zitakuja zifanyike. Moja kati ya swala ambalo wamepewa kazi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma Mwana FA kuchagua wasanii 10 ambao wataweza kuperform katika hayo matamasha. Hiyo ni nje ya Tanzania, au sio? Jiji la Paris huko Ufaransa ataenda kufanyika hizo show. Msanii wa kwanza atakuwa yeye Mwana FA. Kuna wasanii wengine hapo. Pengine unaweza ukanitajia list yako, unajua kabisa hawa wakiwepo humu watakiwasha kinoma noma. Na unajua kabisa hawa wakichaguliwa, tajia hata watatu, unajua kabisa wakichaguliwa wanaenda kukiwasha na wanaenda kuwakilisha nchi.
Ufaransa. Kwanza hapo kama wa kwanza atakuwa ni mwenyewe Mwana FA, basi wa pili atakuwa ni Harmonize. Watatu anaweza akawa Banana Zorro, wa nne akawa Mrisho Mpoto. Ya vitu kama hizo. Ibra pia naweza tukamweka hapo ndani. Labda naweza tukamweka Whozu, vitu kama hivyo yani ya. Ratiba mpaka nitulie kidogo ndo naweza nikaijua, lakini top 10 yangu mimi naona watu ambao wanafaa kwenda nao huko kwenda kutangaza taifa ni hao.
Kusikia kumtaja Rayvanny hapo Diamond.
Rayvanny of course, kwa sababu kuna kitu alikifanya kidogo Kilisogea sogea ya. Lakini sasa kama Asake, bwana Asake wa Tandale, sidhani kama na dubwana lolote ambaye anaweza kaenda kulifanya kule watu wakamuelewa. Ujue kama alivyokuwa Harmonize anaweza kaimba Single Again, walivyokuwa kina Banana Zorro, kina Mrisho Mpoto wanafanya kama kacha fulani hivi, inaweza kawavutia watu, umeshanielewa. Hata mziki wa Ozi ule kidogo na una impact fulani hivi, umeshanielewa. Lakini sasa ngoma kama nawaza, sijui ngoma kama za nani ambazo anafanya Asake wa Tandale, zile ngoma unaenda kuimba Paris, mzee wangu hawezi kuelewa kiukweli. Au unaonaje katika hiti zake ambazo zimetoka sasa hivi, kuna ngoma ambayo anaweza kuenda kuimbia watu kwa kamuelewa?
Si labda shoe ili shoe noma sana.
Shu yenyewe bana, hamna kitu, hamna kitu. Hamna kitu. Ile shu? Sidhani, labda hiyo shu, lakini sidhani. Hana ngoma za kusema atawafanya watu wakae wamsikilize. Hamna mzee wangu.
Si juzi tu ametoka kupost.
Ujue hiyo shu yenyewe mimi naona nyimbo, ujue la muziki bana uanzie nyumbani kwanza. Sasa ukiona kitu nyumbani hakijapendwa, hata kama kitapendwa huko nje bado hakina faida, kwa sababu kama hiyo shu nyumbani hapo msikiana anaimba shu. Kwa ni wimbo fulani kama waka ujanja ujanja tu, yani hamna kitu.
Kabisa.
Kuimba hamna kitu. Mimi nasikia tu watu wanaosifia shu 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 shu, lakini hata kuangalia mwenyewe sina hamu ya kuangalia, kwa sababu niliangalia tu zile tiza tiza nikaona mbona hamna kitu hapa. Watu wanasifia kitu gani?
Kabisa.
Hamna kitu mzee wangu.
Ulivyomtaja Ibra kwenye hiyo list hapo nikakumbuka kwamba anatarajia kuachia kazi yake moja noma sana mwezi huu huu Septemba. Na moja kati ya comment ambazo Ibra nafikiri alikuwa akizipata na nahisi alikuwa zikimuumiza ni ile swala kwamba Ibra atakuwa anateseka sana pale. Kwa nini hatoi kazi wakati Harmonize anaendelea kutoa makazi tu? Dubwana nalo anakuja kulitoa ili hapa. Kuna hilo la kuambia wananchi hapa.
Kuna neno la kuambia na wakae tu mkao wa kula, kwa sababu naamini kabisa Ibra katika mtu ambaye anaandaa kazi zake vizuri ni Ibra. Hata ukiangalia chupa zake bro, mimi kuna muda mpaka nahisi kama anamzidi bosi wake hivi. Wewe ushazonaga chupa za Ibra zilivyokuwa zimenyoka. Kwa ni mtu fulani hivi ambaye anajielewa sana, anatumia muda mwingi kukaa kuandaa kazi zake, na alivyokaa muda mwingi hivi kimya, sio kwamba tu alikuwa anashindwa kurekodi na nini. Nilishaongeaga hicho kitu kwamba alikuwa na matatizo katika platform zake. Umeshanaelewa digital platform zake, kama mambo ya YouTube huko wapi walikuwa wamepiga piga ban nini, kwa hiyo alikuwa anarekebisha. Sasa hivi kila kitu naona kishaka sawa, anataka kuanza kufumua sasa. Naamini huo mzigo utakaokuja itakuwa hatari sana. Itakuwa noma kwa sababu najua ndugu yangu yule akoseagi. Ana mangoma makali sana.
Kuna watu wakae pembeni hapo.
Kuna watu wakae pembeni tena, muda utakuwa tayari ushapita. Muda wa kukopi kopi tena majimbo na shughuli shaisha tena.
Sasa tulipiga story na Master J, moja kati ya nguli, maproducer nguli nchini hapa MJ Records. Wametoa hit song nyingi sana na wasanii wengi wamekuzwa kupitia studios yake. Akazungumzia swala la kwamba kama Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, basi aende akajaze O2 Arena ili tusimfananishe na Harmonize. Kama Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, akaijaze O2 Arena ili tusimfananishe na Harmonize. Nafikiri labda ulilisikia hili swala, na hili kweli litakuwa lina define ukubwa wa Platnumz in case atapiga hiyo show ili asifananishwe na Harmonize, au itakuwa ni vipi?
Ni kweli kwa sababu mziki una kikomo, yani kuna level utafika, kuna level utafika, kuna level utafika, itakuwa hapo ndo mwisho. Umeshanielewa? Kwa hiyo kama level za Asake wa Tandale, maana lazima tumalizie hivyo ili niweze kueleweka. Yeye level zake ilikuwa ni kuimba Tanzania, akahit Tanzania, akahit East Africa, akahit East Africa, Africa of course akafanya vizuri kidogo Africa. Anatakiwa tuoneshe sasa ukubwa wake kutoka Afrika kwenda nje, kwa sababu alipofikia yeye hata Harmonize tayari ameshafikia. Yaani kuiti Tanzania, kuiti East Africa, kuiti Afrika mzima, hata Harmonize tayari ameshafikia. Kwa hiyo sasa hivi wote ndio maana tunawafananisha, kwa sababu wote wanatafuta nafasi ya kwenda kuiti kiwanja. Ufanye vizuri kama Marekani au Uingereza, of course nchi za Ulaya huko. Umeshanielewa? Ndio kitu ambacho anakigombania. Kwa hiyo ili atuoneshe kwamba yeye kweli ana utofauti na Konde, ni lazima aende akajaze O2 Arena. Hata asipojaza, hata akipata robo ya watu ambao wanaingia pale ukumbini, itakuwa bado ametisha kwenye ile uwanja.
Hata robo.
Hata robo tu atakuwa ametisha. Na mimi kila siku naongea hicho hicho kwamba mziki unafikia kipindi unagota. Na yeye tayari ameshagota. Yani sasa hivi hawezi kufanya kitu kipya, ndio maana anarudi tena nyuma, anaanza kufanya ngoma na wasanii wa nyumbani na nini na nini, wakati yeye tayari alikuwa ashapita. Umeshanielewa? Anaanza tena kufanya mziki wa ushindani tena nyumbani wakati huko alikuwa tayari ashapita. Kwa hiyo ili atuoneshe ukubwa ni lazima afanye hicho kitu. Ili tuoneshe tofauti. Sasa tofauti wako sisi tutajuaje na Konde? Sehemu ambazo unaenda kupiga show wewe, Konde naye anaenda. Show zako unazotegemea Ulaya ni show za One Africa ambazo hata Konde pia anazifanya show za One Africa. Ushanielewa? Kila msimu anategemea na msanii gani anamuita, anaweza kaitwa huyu, anaweza kaitwa huyu, akaenda kufanya zile show. Kwa hiyo ili tuoneshe kwamba wewe ni msanii mkubwa, lazima ufanye show wewe kama wewe, yani wewe ndio uwe main wa show.
Ujaze kama pale O2 Arena ili tujue kwamba da kweli Diamond sasa hivi ameenda. Kila mtu atapiga sauti kwamba Diamond ameenda, lakini ninachokiamini mimi ataanza kujaza Harmonize O2 Arena. Kabla.
Ah.
Yes ndo anaimba Kiingereza bro, yes ndo anaeleweka anachokiimba. Unajua unapokuwa unaimba Kiingereza kuna siku tutaotea hit. Yaani hata hii nini Single Again bado haijafika tunapotaka sisi, ingawa imeenda.
Du.
Kuna mkwaju utakaa vizuri. So utapokaa vizuri ndo tutasomana sasa. Nafikiri sijui side tutakuja tutasomana
Eba.
Tutakuja tutasomana tu kwa sababu sasa hivi ndio kama hivyo hatuwezi kupata utofauti wa wale watu. Kila kitu ambacho anaweza kukifanya Sadala na Harmonize anaweza kukifanya. Kama unaweza kuimba na msanii wa Marekani na Harmonize naye anaweza. Unaweza kuimba na msanii wa Nigeria na Harmonize naye anaweza. Unaweza kufanya video sijui na msanii nani director wote labda mkubwa hapa Afrika na Harmonize naye anaweza. Kwa hiyo tunapataje tofauti wako? Lazima ufanye kitu tofauti ambacho Harmonize hawezi kukifanya. Ndio kama hivyo akajaza arena pale babu. Mziki uko hapo. Mziki uko hapo. Na sio kwenda kujaza tu, mimi nafikiri hata kwenye show tu ya Davido apewe hata utangulizi tu tuone tu basi akafanya hata hiyo show basi.
Ah, utangulizi bwana.
Apewe tu hata show ya utangulizi. Sababu issue sio kujaza, issue kwamba kwenda kufanya show tu, aje kwenda kufanya show. Akafanya tu show ya kawaida tu tuone basi. Hata kama msanii ni Burna Boy, msanii sijui ni nani, yaenda akawa kama mtangulizi sawa. Pia itakuwa ni step, tutaamini kama jamaa amesogea kidogo. Kama kapanda jukwaa moja na mtu fulani kwenye show yake, sio show za Wanaafrika. Tuamini kwamba jamaa amesogea, yeah.
Bila hivyo ni same same.
Hamna kitu, ni same same tu. Kile unachoweza ukifanya na yeye anaweza kukifanya. Sasa amemzidi nini Konde? Mimi naamini sasa hivi Konde ndo kamzidi yeye. Sababu Konde ana kitu cha ziada, ana kitu cha extra. Konde ana uwezo kuimba Kiingereza. Mimi naamini kabisa katika kitu ambacho kinaweza kikatusaidia Tanzania kujisogeza ni kuimba Kiingereza bro. Na ndio maana hata wachezaji wetu sasa hivi tunawapambania wakacheze ligi za Ulaya ili timu ya taifa baadaye inapofikia kwenye mashindano ya national team tu tunawaita. Ni rahisi sana kufanya vizuri bro, kwa sababu wanacheza mpira na watu ambao wako level za juu, umeshanielewa. Lakini wewe kama mpira wako unachezea kidimbwi mzee, huwezi kusogea.
Ah.
Unasogeaje sasa?
Sahihi.
Huwezi kusogea. Kwa sababu unataka afanye vitu vya extra, vitu vikubwa, tuamini kabisa kwamba da jamani mkubwa. Sio kubwa kwenye magazeti.
Hivi sasa hivi ulifuatilia zile show za Ruangwa?
Show za Ruangwa niliona kidogo mtandaoni ya.
Nani unampa max 100 kwa 100 kwa ubunifu ambao ameingia nao kwenye stage?
Rayvanny aliua. Chui aliua sana. Chui congrats yake aliua sana. Na sio tu Ruangwa, toka show zenyewe zimeanza hakuna mtu ambaye amefanya show kama ya Chui bro. Tusonge unazi. Anajitahidi sana kufanya creativity jamaa, anaumiza kichwa nini, show zake anakubali kutia hela kwa sababu ile show unaona kabisa ametia hela. Huwezi kutengeneza kile kibanda bure, huwezi kupandisha pale kibanda bure. Yeah. Kwa amejitahidi bwana. Kwa mimi binafsi ndio show pekee yake ambayo nimeiangalia toka show zao zimeanza.
Hiyo ndo naona ndo kitu.
Hiyo ndo at least kidogo mtu ameumiza kichwa. Yaani inakuconvince mtu kuangalia. Sasa kila siku umesimama jukwaani unamwaga maji. Kila siku umefanya hivi. Unafanya kitu kile kile tu kile kile kile, hamna kitu.
Diamond ameingia kichawi chawi mle kiskeleton skeleton kizombizombi.
Hamna kitu, hivyo vitu visharudiwa sana, vishafanywa sana. Kwani kuingia kichawi imeanza, angalia show nyingi zilifanyika hata Fiesta watu walikuwa wanaingia hivyo kizombi zombi kinini kinini. Fanya kitu tofauti. Rayvanny kafanya kitu tofauti. Rayvanny kafanya kitu mbuzi kuku kuku nini nini, da ametisha sana.
Tenasi mbuzi kuku.
Mimi nikatamani hata ingekuwa video kabisa, na angepata hata clip kadhaa hivi akazitia kwenye chupa yake moja, angeua.
Ah. Yaani iwe included kwenye video yake.
Yani ile show pia angekuwa na ishuti kama kuchukua zile baadhi ya clip kuzitia kwenye chupa yake yote angeua sana.
Kabisa.
Sababu ni ubunifu mkubwa amefanya, yeah.
Sahihi kabisa. Basi bwana, mimi nafikiri tumemalizana my brother, au kuna jambo?
Hamna jambo.
Kuna ile issue ya nani? Kuna mashabiki wanasema Diamond amemponza Jux bwana. Zile video
Ah, yeah, kuna ile story ya baada ya imeshushwa ile chupa la Enjoy la Jux pamoja na Platnumz. Yule mwamba mwamba anatokea nchi gani?
alianza kushusha audio. Watu wakajua
Yule mwamba ni wa nchi gani yule?
Kenya.
watamalizana. Ah, ni Mkongo yule.
Mkongo.
Na ni mara ya pili ile.
Watu wakajua watamalizana. Hii wiki ya pili naona kama kushusha tena na video.
Jamaa kaonyesha na chupa.
Sasa hivyo vitu watu wanaweza kumlaumu labda Juma, lakini mimi ninachokiamini Juma anaweza kawa na makosa.
Kwa sababu mimi nachokiamini ule wimbo ni wa Sadala. Amini usiamini, yani ule Enjoy lazima idea ilikuwa imetoka kwa Sadala nini, kila kitu ametengeneza, akaamua bana Juma njoo tufanye ngoma, alafu ngoma mimi nakukabidhi wewe.
Mkae kwenye akaunti yako.
Kamuuzia kesi.
Kamuuzia jumba bovu. Naamini kwa sababu Sadala ndo mwenye tabia hiyo na tushaona vitu vingi anavifanya, na anachokiamini labda kufanya hivyo ni labda itakuwa kiki, labda watu wataongelea ndo nyimbo itakuwa inaenda. Lakini ni ushamba na anatuangusha sana kwenye soko letu la mziki bro. Kiukweli kabisa, sababu Sadala anapenda hizo staili. Alafu mwisho wa siku mimi nashangaa watu wanamsifia, jamani msanii mkali, jamani mkubwa, ana ukubwa gani? Mimi toka nimeanza kumjua yule bro, mimi nafuatilia sana mziki. Toka nimeanza kumjua yule hakuna kitu chake ambacho amekifanya. Tokea nimeanza kumjua Sadala mpaka leo hakuna kitu chake alichokifanya. Sasa ukubwa anaupataje? Mbona kina King wanafanya ngoma kutoka kwenye idea zao wenyewe, kina Alikiba nani, kina Konde wanafanya ngoma kutoka kwenye vichwa vyao wenyewe au vipi? Sasa yeye mara ya kwanza alifanya labda ile nini, Moyo Wangu. Video mzima akachukua ya Kabu Snopi. Kabu Snopi tupu bro. Kaja akafanya video ya nini ile Mdogo Mdogo. Video mzima akachukua idea ya Ae. Umeshanielewa? Yaani yeye kila siku anakuwa ni mtu wa kukopi tu kukopi tu na kurukia majimbo ya watu basi. Umeshanielewa? Mimi nishaonaga show yake moja hii katika hizo show za Wana Afrika alifanyaga Ujerumani. Bro, aliimba nyimbo nne. Nyimbo ya kwanza aliimba Mama Tetema, sio ya kwake. Nyimbo ya pili aliimba Yope, sio ya kwake. Nyimbo ya tatu aliimba nyimbo gani? Yaani katika zile nyimbo nne, nyimbo ya kwake ambayo aliimba ni Moyo Wangu tu. Na hiyo Moyo Wangu iliimbwa verse ya Davido. Yeye akawa na dance. Kwa hiyo hakuna kitu chake alichokifanya kwenye ile show mpaka inaisha. Kwa hiyo ni mtu wa kudandia dandia. Hapa juzi juzi akatoa ile nini nyimbo yake moja hivi Wanda si Wanda sijui. Video ni Benkaleti. Yaani ukiangalia video ya Benkaleti ya P Square ile wimbo wao mwanzo mwisho kakopi bro. Kwa hiyo mimi toka nimeanza vitu vingine nimesahau tu bro, lakini toka nimeanza kumjua jamani mtu wa kurukia. Kuna muda fulani Vichega alitoa nyimbo moja hivi kali sana na yeye akapita nayo ile wimbo nini. Yaani akishaona mtu anafanya kitu kikali anapita nacho, mtu wa kukopi kopi, hata style za kucheza hajawahi kufanya style yake hata siku moja. Kwamba ni style ya damu, hamna. Style zake zote ni style za watu, anakuja anafanya kama anazimodify tu hivi nini, anazihamishia kwake. Sasa mwisho wa siku kwa sababu anakuwa ana nguvu, watu wanashindwa tu kuongea, lakini kuna wasanii na wauma kwa sababu anaona huyu jamaa anasafiria nyota yangu, anasafiria upepo wangu. Yaani kitu ambacho kinampeleka ni kitu changu mimi, anaumiza sana watu akili bro. Kuna watu wanaumia sana. Mimi naamini jamaa atakuwa na dhambi sana. Kuna watu wanaumia bro, mtu anaumia, anatengeneza kitu chake, ana create kitu kimsogeze au vipi? Wewe unakuja unakitumia kitu chake, unakimodify, unakifanya kinakuwa cha kwako. Noma. Kwa hiyo mimi jamaa sijawahi kuona mfanya kitu chake bro mpaka leo. Nyimbo zake zote ukiziamua kuzifuatilia utakuta zina makando kando. Yaani lazima zina tofauti fulani. Kwa hiyo mimi jamaa bwana, kuna muda bwana da nashindwa kuelewa kwa nini watu wanampa thamani hiyo ambao wanampa, wanamuona ni mkali labda au jamaa ni mkubwa. Mimi kwangu mimi jamaa ni mdogo sana.
Eh bana.
Hey, yani ni mdogo sana, hana mziki wowote kwa kusema labda ana mziki msanii mkali kama anafanya wenzake, hakuna. Yeye jamaa ni mdogo sana. Sababu anafanya vitu vya watu tu. Yeye ni mtu wa kutembea maupepo tu, mama ndio upepo wewe mama. Yaani mpaka pale alipofika ni maupepo ya watu. Haya jamaa kiboko mwanangu, noma sana.
Baba Levo anamuita Lukaga.
Hamna kitu, hamna kitu mzee, hamna kitu. Anaonea sana watu mzee. Wewe fuatilia ile show yake alifanya Ujerumani bro. Afu niambie nyimbo yake nyimbo gani ameimba pale kwenye show. Kwanza hakuna nyimbo ambayo ataimba pale watu watakuwa wanaijua au inaweza kawahamasisha watu. Ndio maana akapita na upepo nyimbo za watu. Na mimi naamini kabisa kama Chui amemtoza hela ili kuondoka, kwa sababu najua Chui hajaondoka, lakini kama ingekuwa amemtoza hela aondoke pale, Chui naye anatakiwa amtoze hela jamaa, kwa sababu anatumia nyimbo zake kwenye show. Sadala hakuna show kubwa anaifanya Simba Mama Tetema. Kwa nini asimtoze? Kwani nyimbo yake? Kama nilikushirikisha si nilikulipa? Si tushamalizana mimi na wewe? Ngoma ni ya kwangu mimi, mbona unafanya show wewe? Show zake zote anazofanya Sadala anaimba Mama Tetema. Lazima aimbe Mama Tetema, lazima aimbe Yope na sio za kwake. Kwa sababu anaamini hizi ngoma ndo zimeenda.
Sure.
Aje kufanya kitu chake yule jamaa, hamna kitu. Hamna kitu bwana. Mimi nashangaa tunamsifia bure tu.
Ungekuwa msanii wewe ungekuwa unachukua hatua gani?
Da. Mimi sielewi hata wasanii wenyewe ambao wanachukuliwa vitu vyao, sielewi wanaishia wapi. Sijui ndio mwisho wa siku anapewa hela, sijui analipwa, sijajua. Lakini da inaumiza sana bro, kiukweli inaumiza sana. Mimi najua mwanangu, mziki ni hustling, mtu anaumiza kichwa kuangalia nifanye idea gani, anasota ma studio mawapi mawapi, mtu anakuja anatengeneza kitu chake, unapita nacho. Kwanza mimi ninachokiamini hata kwa Zombi sio sehemu sahihi kwa underground kwenda kurekodi. Amini bro.
Kwa nini?
Sio sehemu sahihi kabisa underground kwenda kurekodi. Yaani naamini kuna underground wengi sana nyuma ya pazia ambazo hatuzijui mambo yao. Ukute wanakwenda pale kurekodi kwa Zombie, ngoma ikiwa kali ukuta anavuta Sadala, sikiliza hii.
Du.
Hey, ukiwa msanii ngoma kuibadilisha ni kitu rahisi sana. Ukisikiza ngoma ya mtu unaweza ukachange idea kidogo au ukachange melody kidogo, lakini ukapita na ule upepo. Sasa underground ataenda kulalamikia wapi? Kama una uwezo kuwaibia ngoma wasanii wakubwa, underground ataenda kulalamikia wapi?
Sure.
Na mwenyewe kuna muda anajitetea anasemaga kwamba bana kusample kwenye mziki ni inaruhusiwa. Of course kusample kwenye mziki inaruhusiwa, lakini unasample kwa style gani? Ushanielewa eh? Kama unasample basi sample nyimbo za kina Chris Brown tukusikie, au sample nyimbo za kina Konde. Kwa nini unatafuta nyimbo za vichochoroni zile ambazo watu hawazijui vizuri? Maana yake unaiba, unataka kufanya kwa wizi, kitu kienda bila watu kujua. Mbona usample nyimbo ya Fally Ipupa kila mtu anaijua? Mbona usample nyimbo za kina Konde ambazo kila mtu anazijua? Nyimbo za kina Lema sijui kina Asake, mbona usample? Unaenda kusample zile nyimbo za vichochoroni. Maana yake unaiba. Kama kusample inaruhusiwa, sample nyimbo ya Burna Boy.
Sure.
Ina maana Burna Boy hajawahi kufanya hit wewe kupendeza? Kwa ni uongo tu. Yule ni mwizi, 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 mwizi mpaka mwisho.
Kapitili.
Ah, amepitiliza bro. Anaiba sana mpaka anafika kipindi wa Nigeria wenyewe wanaona kabisa la. Jamaa kwa nini tulimchomoa yani? Sababu najua jamaa alipigwa jeki na wale, ushanielewa. Jamaa kwa nini tulimchomoa?
Da.
Wanajilaumu sana mimi naamini. Na inaweza kuwa ni sababu hata wasanii wengine kupata tabu kwenye collab za Nigeria.
Wanahisi hawa ndo.
Wanahisi hawa ndo hawa wa Tanzania hawa. Mwisho wa siku watakuwa kama yule, umeshanielewa. Wewe uwezekani kila kitu unafanya kama Asake na wanajua kabisa kwamba unamuiga Asake. Muonekano, kila kitu, meka meno, yani mandevu, kila kitu ni Asake. Kuvaa mpaka sasa hivi mavideo anafanya kama Asake.
Da.
Kwa nini usicreate kitu chako? Watu wameumiza kichwa, umeshanielewa bana? Kina Olamide si wameumiza kichwa kumdesign yule Asake, tunamtoaje mzee? Watu wameangalia Asake anatakiwa atoke hivi, muonekano wake anatakiwa awe hivi. Umeshanielewa? Watu wameweka hela zao, wao wanakuja wana copy tu, una copy tu, ndo nini? Mwisho siku muziki hauwezi kusogea. Umeshanielewa? Alafu ninachokiamini sana kuhusu Sadala, watu hawajui tu, lakini Sadala anatengeneza mazingira kama yalitokea kwenye movie. Ushanielewa? Mazingira ambayo yametokea kwenye movie baada ya kuondoka Steven Kanumba ikaonekana kama na movie imeporomoka.
Ya,
Umeshanielewa? Nafikiri naye anataka kutengeneza hayo mazingira kwa sababu kama hataki kutengeneza hayo mazingira, apishe wasanii wengine waende. Ina maana nataka ukae ili siku utapodondoka na game leo limedondoka, sio? Pisha na watu wengine, tuwe na mastaa wengi, tuwe na watu wakubwa wengi, ushanielewa bana? Tuwe na mastaa wengi, tuwe na watu wakubwa wengi, umeshanielewa? Hata ukianguka wewe ondoka zako, watu wanaendelea kusimama. Muziki unaendelea kuwepo, ushanielewa? Sasa kila siku unabana watu, unafanya vitu haviendi, ndio nini sasa?
Da.
Au kama
Basi malizana wanao bwana kupitia Bongo 24.
Ah, mmetisha sana Bongo 24 mwanangu, tutaua na sana.
Shukrani.
Sina cha kuongea na haina noma mwanangu. Poa.
Hey, kula madini hayo mzee wangu. Ukisikia madini ndo haya ambao nimeishi nayo kupitia my brother hapa. Mimi ambacho namwaminia ni kwamba anatoa vile vitu ambavyo wengi sana pengine wanahofia kuweza kushow kwa mashabiki zao, kushow kwa walimwengu waweze kufahamu vitu gani ambavyo vinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Kula chuma cha kupitia Bongo 24, ukisikia kivumbi ndo leo sasa. Mnaitwa Mamen, tusomane wakati mwingine. Ciao.